Makofi mazuri. Amen. Akachoka Mungu, akasema kumbe hivi ndivyo mnavyomfanya, mna mahali mnakutana, mna sawati mnapelekeana kwa sababu ya mwanangu. Naye akaamsha mafuta yake, yakiamuka katika huo unabii, yakaamuka katika hiyo nyota uliyoumbwa nayo tumboni mwa mamako, yanaamusha hiyo nyota iliyopewa na Mungu, yanaamusha maisha uliyoumbwa nayo wewe mwenyewe, wala hautapewa na mwanadamu. Maisha uliyotoka nayo tumboni, ya kwamba utakuwa nabii, ya kwamba utakuwa mtumishi, ya kwamba utakuwa daktari, ya kwamba utakuwa mchungaji, ya kwamba utakuwa mama mwenye hekima, yakaamuke siku ya leo, yakasimame siku ya leo, yakasimame ndani ya watoto wako, masomo walioumbwa nayo tumboni. Hakuna mchawi atakalia, hakuna mganga atakalia, maana Bwana amesema wanyweshe maradufu na waangamie. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alichoka, akaangalia vile Ayubu anateseka, lakini kumbe watoto wa Mungu walipokuwa wanaenda kuabudu, shetani aliingia kati yao. Mungu akawamuuliza, hawa wote wameketi, mmeangalia huyu mtu mwenye anatenda haki, nenda lakini usituru roho yake. Maana Mungu alisema, nimekupa tu masaa machache, wala hata nikana. Usiwahi mkana Bwana kwa mateso. Usiwahi mkana Bwana kwa majaribu. Usiwahi mkana Bwana katika mapito. Usiwahi mkana Bwana, maana atakuja wakati huo na kusudia kushindwa. Hapo hapo ndiye atatokelezea, hapo hapo ndiye atapatikana, hapo hapo ndiye atasema mwenyewe haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu akauliza mke wake, kwa hii miaka Mungu ametustarehesha, hata tukipata baya hili moja unanituma nikamkufuru Mungu. Wewe ni mwanamke mkumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Marafiki wa Ayubu wakaja watatu. Unapokuwa unapitia, kuna watu huja, lakini si wamekuja kukusaidia, wamekuja ili waendelee kukupoteza, wamekuja ili kwa sababu uteseke zaidi, wamekuja ili kwa sababu uendelee kuwa mwenye dhambi. Ninataka kukwambia mtu wa Mungu, wacha ushauri wao kando, lakini inua macho yako mbinguni, msaada wako utatoka kwa Bwana. Ayubu alimngojea Bwana. Neno la Mungu linasema mwisho wa Ayubu ulikuwa mwema kuliko mwanzo wake. Watoto aliyowazaa mwisho, hakuna katika ule ulimwengu mtu aliyezaa watoto marembo zaidi kama watoto wa Ayubu. Hakuna mali mtu aliyekuwa nayo kushinda Ayubu, maana Bwana anaregesha maradufu wakati wanakumaliza. Ngojea Bwana na vitu anavileta, ngojea Bwana na watu anakuletea, ngojea Bwana na marafiki anakuletea, ngojea Bwana na watu analeta mikononi mwako. Wacha wenye kukukula waende, lakini nyuma yako kuna watu wanakuja. Mngojee Bwana anawaleta mikononi mwako. Haleluya, amen. Mwisho wa Mungu na raha, mwisho wa Mungu na raha, mwisho wa Mungu na ushuhuda, mwisho wa Mungu kuna ushuhuda, mwisho wa Mungu ushuhuda ni mkubwa. Haleluya. Ufunuo Yohana 7:13. Akajibu 13, Ufunuo Yohana 7 mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki iliyo Kuu, nao wamefua mavazi yao na kufanywa meupe katika damu ya mwanakondoo. Haleluya, haleluya, haleluya! Wale watu wameteseka mpaka mwisho, kuna nguo Mungu anaenda kukufisha imani, kuna nafasi Bwana anaenda kukupatia, kuna furaha Mungu anaenda kukupatia. Wataanza tu kujiuliza, kwani wametoka wapi? Kwani kuliendaje? Kwani kunaendelea nini? Lakini Bwana anasema ni kwa sababu uliteseka sana. Sasa amekuja mwenyewe akufue mavazi ya mateso, akufike vazi jeupe ambalo utakuwa ukitembea. Neema inakupeleka, neema inafanya vitu maishani, neema inaleta vitu vizuri, neema inaleta baraka mzuri, neema inaleta njia pasipokuwa na njia. Haleluya! Toa tu yote umepitia, mwambie Bwana ni wakati wako na mimi. Mwambie Bwana, fanya chenye unataka katika maisha yangu. Nimejipeana kwako, nimejipeana kwa wanadamu wakanipepeta vya kutosha. Sasa nimekuja wewe unisaidie. Zungumza na Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Wanapoabudu ukamwambie Bwana jambo, ukamwambie Bwana unacho.